Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatamani kile ambacho Yesu amekizaa ndani yetu. Kuna watu bado hakijatenda kazi mpaka leo. Niliwahi kukuambia kitu kimoja cha zamani kidogo. Niliwahi kukuambia kitu kimoja, na huyu mtu aliyenihadisia hivi, naona alitumwa na Bwana anihadisie ili nipate kukuhadisia na wewe, si ndio? Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa mwindaji nafikiri, akaokota yai la eagle, lakini akalichukua lile yai la eagle tai, akaenda kuliweka kwa kuku wa pale nyumbani, anatamia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuku yule nafikiri kwa upendo tu na vitu vingine akaendelea kutamia, na muda wa kutotoa vikatotoka vifaranga vifaranga, na baadaye kifaranga kaigo nako kakatotolewa kakatoka, na kenyewe kalikutazama tazama hivi. Unajua kenyewe kinapenda kutazama hivi, natazama kikaona hawa ndio ndugu zangu, si ndio bana? Na yeye kakaanza kupiga maisha kama kuku, na tembea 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 kama kuku. Kuku akiruka mpaka hapa mpaka na kenyewe kanaruka mpaka pale, si ndio? Lakini kumbuka yeye ni tai, lakini hajui uwezo ulio ndani yake. Kanaruka kama kuku, kanakula kama kuku. Kumbuka yeye mwenyewe kwanza kwa asili anakula kuku, lakini siku hiyo hali kuku, kwa sababu kwenye akili yake anajua mimi ni kuku. Umeelewa? Yeye anajua mimi ni kuku kabisa. Kwa hiyo hivi wanavyokula, wanakula si mchele na yeye. Igo gani anakula mchele? Anakula igo, anakula mpaka sungura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja igo akapita, kaangalia igo yule, alipoangalia akamwona igo mwenzake katikati ya vifaranga, si ndio? Ikabidi sasa wale kuku walipomuona igo, si unajua kuku akimwona igo anajua hii ni hatari, wakakimbia, si ndio? Walipokimbia kakabaki kenyewe, kwa sababu kenyewe kalikuwa kajielewielewi, lakini asili nayo wake kidogo inabaki. Igo yule akamchukua yule. Bwana Yesu asifiwe. Alipomchukua akaanza kumfundisha uwezo wake kama igo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akagundua kumbe mimi ni igo, ninaweza kuruka mbali sana, juu sana, sio kama kuku. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaanza kutumia uwezo wake wa kuwa igo, akaanza kuruka na kufanya igo, hakula tena mchele, kwa sababu alimpata mtu wa kumfundisha kutembea kama igo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi na wewe, kuna watu wengi kwa sababu tumezaliwa katika ulimwengu huu, tukiangalia hivi, watu wa ulimwengu wanaenenda hivi na wewe, wanavaa hivi na wanavaa. Wewe si wa ulimwengu, umezaliwa tu hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sisemi mimi, ni maneno nasema nyinyi si wa ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mmezaliwa kwa ajili ya utakatifu. Kwa hiyo msiwaige wa ulimwengu wanaosema hakuna utakatifu duniani. Wale ni wao, wao ni kuku, sisi ni igo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ufundishwe jinsi ya kuenenda kama mtu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili uanze kutumia ule uwezo wa kwako ndani yako kama mtoto wa Mungu, ili uenende kama Yesu. Kwa hiyo unahitaji kufundishwa ujue uwezo wake. Yule kifaranga cha igo kilichokuwa na watoto hakikutakiwa kupewa uwezo wowote, bali kufundishwa kwamba unao uwezo huu. Ninachotaka nikwambie ni kwamba kanisa la leo haliwafundishi watoto wa Mungu kuishi duniani kama watoto wa Mungu. Linawafundisha watoto wa Mungu kuishi kama wana wa ulimwengu huu. Na ndio maana leo makanisa mengi duniani, dunia imetoka imeingia kanisani. Angalia leo wanavyocheza, Wanacheza, mtu mmoja anasema wanacheza mapango ya shwazi, mapanga shwazi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi staili wamejifunza kwa nani? Kwa ulimwengu, si ndio? Haleluya. Ulimwengu umeingia kanisani. Kwa hiyo sasa hivi wana wa ulimwengu ndio wanawafundisha watoto wa nuruni kuishi kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tutoke huko, tuishi kama uweza wetu ulivyo, tuishi kama wa mbinguni, kwa sababu sisi ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hutajifunza na kama hutajitambua, hautaweza kutembea. Lakini kuanzia leo ufahamu wako, na ndio maana anasema ufahamu wetu uwe sawasawa na yule aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ujue uweza wako wewe wa kushinda mwili unatokana na ule uzao ulio ndani yako. Usiuendekeze mwili, waambie mwili tulia, mimi si wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie si wa dunia hii, usinipelekeshe pelekeshe, nimejitambua. Niliishi tu kwenye vifaranga vya kuku, lakini mimi ni eagle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ufike sehemu uutumie uwezo wako. Hatujatumia hata nusu ya uwezo tuliopewa na Kristo ndani yetu. Wakati Yesu ametumia gharama kubwa kwa ajili ya sisi kuzaliwa kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni vifaranga vya eagle, tupo hapa duniani tu kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwa bahati mbaya hapa tu, wapitaji ni wageni. Tunatakiwa tuenende kama Baba alivyo na sisi ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu lazima utatushangaa kwa sababu staili yetu ni ya mbinguni. Lakini tunapoanza kuona eagle anaishi kama kuku, na unaambia wewe, unajijua wewe ni eagle? Wewe ni eagle, bado linaenenda kuendelea kama kuku. Jamani, utachinjwa Christmas na watakukula. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ulitakiwa wale wao, sasa wao watakukula wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni tatizo lililoko ndani ya kanisa la sasa, na ndio maana leo ukiwaambia jamani, hizo staili za nywele mmejifunza wapi? Waulize mmejifunza wapi? Kwa Jennifer Lopez, sijui huko Marekani, huko wastaili show, sijui manini. Wale ndio wanatufundisha sisi kuishi maisha yetu hapa duniani. Vimini navyo mmejifunza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuvaa suruali mmejifunza wapi? Kwa baba yenu wa mbinguni Yesu. Jamani, sasa mmejifunza kwa nani? Mmejifunza kwa kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa jitambue wewe ni eagle. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utembee kama vile eagle anavyotembea na kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anazungumza katika Yohana wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, jamani, kwa sababu uzao wake huyo Mungu akaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Na anasema, sikilizeni waambie mstari wa 10, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao hivyo hivyo ni dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake huyo hatokani kabisa na Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kweli umezaliwa na Mungu, ninaomba leo ujitambue na uanze kutafuta uwezo wako wa asili kutoka kwa Mungu, uanze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani iwe ndio kiu iliyochochewa na Roho Mtakatifu kuanzia tunapomaliza maombi yale, iendelee kuwaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ufike sehemu ambie sasa, Yesu, mimi si wa dunia hii, na mimi ni uzao wa kwako kabisa. Haya mambo mengine yananitokea mimi, unajua uweza wangu ulio ndani yangu nimeuruhusu utende kazi, ule utu wa kale ufe. Na wewe Yesu ndio umedhihirisha ulimwenguni kuzivunja hizi kazi za Ibilisi.
Vunja ndani yangu, sizitaki. Na hii umeletwa ili kuziondoa dhambi, ondoa. Mimi nimeshakwambia Yesu, sinabaki kufanya nini? Mimi nimeshasema. Unajua kuna watu wajuaji kuomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ungenikuta mimi nalalamikaga mbele za Yesu. Kwa hiyo Yesu, wewe una mpango gani bwana? Mimi nikose mbingu? Mimi mwenyewe nimekwambia mimi nataka kuishi na wewe. Sasa kama nataka kuishi na wewe na hiki kitu unajua kabisa wewe ndio uliyekufa kwa ajili ya jambo hili. Unaongea naye, leteni hoja zenu zenye nguvu, leteni hoja, msipeleke hoja nyepesi kule. Wewe si ndio ulikufa kwa ajili hili ili uliondoe, ondoa basi. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea naye unamwambia hii ondoa, kwa sababu hii hata nikienda kuzimu ukitokea hili nitakwambia Yesu uliondoa. Kwa sababu mimi ndio nilikwambia uliondoa, mimi sitaki. Mimi najitahidi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inanishinda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nakuomba uliondoe. Bwana Yesu asifiwe. Omba maombi ya kung'ang'ania. Lakini sasa watu wanaombaga maombi ya kung'ang'ania wakiwa wanatafuta wachumba tu. Ng'ang'ania. Hapo anatokea mchumba mwenyewe sio kabisa. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kwenye maombi ya kutafuta utakatifu jifunze kama unavyoyatafuta mengine, ng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaangalia huyu anamaanisha, huyu leo tu. Bwana Yesu asifiwe. Akiona umeng'ang'ania, umeng'ang'ania. Mimi kuna maombi yangu bado mawili hivi nayang'ang'ania bado mwaka mrefu. Mwaka unaenda kitang'ang'ania, ambie kila nikikwambia Yesu, lakini imekuwa muda mrefu najua. Kwa ajili aliko alina maslahi kwako hii. Naongea naye naambia kumbuka Bwana. Kumbuka Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka mrefu umesema tusichoke kuomba, lakini muda nao unaenda. Kuna mambo yangu waga na muomba ya utumishi. Naambia sasa sina naenda miaka yenyewe ya kufanya kazi 60 60 itakuwa nimechoka. Bwana Yesu, kuna vitu unatakiwa uvifanye hapa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili dunia hii ipate injili ya utakatifu. Hivi umewahi kuomba hivyo? Yaani umewahi kuomba hivyo kwamba unaomba kufanya kazi mpaka unang'ang'ania, mpaka unang'ang'ania kuomba kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akusaidie kuyajua yapi yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mema, ya kupendeza na yaliyo makamilifu. Amen.